Na hata kampeni ya juzi 2022, nakumbuka tulikuja hapa na gavana na Ng'eno kuwaomba kura, na nishukuru sababu mlitupea kura, mkatupea huyu Johana Ng'eno na ya gavana wa nguvu, Gavana Ntutu. Na nashukuru sababu wakati mlichagua huyu Ng'eno, nimesikia mnaita nini? Yeah? Chebobumbum. Hiyo ni ile iko na sauti kubwa, kamnyama kadogo, lakini sauti ni kubwa. Si mnaona huyu Ng'eno anakaa kama mtu kadogo, lakini sauti yake inasikika Kenya mzima. Si ni mtu wa nguvu? Na ndio mnaona wakati amechaguliwa hii safari kufika bunge, huyu Ng'eno sasa ndiye anatusimamia mambo ya affordable housing na housing na urban development na hata mambo ya masoko. Yale masoko yote mnaona ikijengwa Kenya, ile agenda ya housing ya President William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza, mwenye kuendesha hiyo agenda sio mwingine ni huyu mbunge wenyu Johana Ng'eno. Na ndio nimesema kwa heshima lazima nifike ili niwashukuru na niwaambie asante kwa kutuchagulia huyu Johana Ng'eno, sababu anamsaidia rais kusukuma hiyo gurudumu ya maendeleo. Na wakati alitualika hapa mambo ya kuzindua mabasi 7 ambayo imenunuliwa na pesa ya CDF, hii basari ya 46 million ambayo ni pesa ya CDF, tukasema tukiwa wengi wa bunge tutakuja tumshikilie na tumwambie aendelee na ile kazi ya oversight ya CDF ambayo anafanya hapa Emurua Dikirr. Vile vile wabunge wote Kenya, huo ndio umekuwa wito wetu ya kuwa vile viongozi wengine wamesema hapa, pesa za CDF sio pesa za mbunge. Pesa ya CDF ni pesa ambayo ni pesa ya maendeleo mashinani kwa constituencies. Kazi ya mbunge ni kuoversight, kuhakikisha kama ni mabasi watoto wanahitaji ya shule kama hizi shule zenyu hapa Emurua Dikirr, mabasi yamenunuliwa ile inafaa kwa fedha zinazofaa. Pia mambo ya mashule kujengwa yajengwe. Mambo ya basari, vile mmesikia gavana huyu wetu Gavana Ntutu, milioni 50 amepeana hapa Emurua Dikirr. Ng'eno na yeye milioni ingine karibu 50, 46 million. Hiyo pesa yote, hakuna pesa inarudi kwa mfuko ya Johana Ng'eno, hakuna inarudi kwa mfuko ya gavana. Ni pesa ambayo inaenda kuelimisha watoto wetu, watoto wa Emurua Dikirr na Narok County, wawe watoto kama watoto wa Kenya ingine.